Kwa msimu huu wa Christmas pamoja na mwaka mpya. Tafadhali endelea kuwa nasi ili kuenjoy na kupata zile zote kali ambazo zinakuwa zina trendi na kufanya poa katika mitandao na kila mahali. So baadhi ya kapo ambazo zimeendelea kusikika na zimeendelea kuwaacha watu wengi midomo wazi ni kapo kati ya mzee mzima Diamondplatnumz pamoja na bibi Tanasha, wengine wakimuita Tanasha kutokea pale 254 nchini Kenya. Kama tunavyofahamu kwamba hii ni kapo ambayo hivi karibuni imeendelea kutrend katika mitandao. Kama tunavyofahamu kwamba Wasafi Festival ilifanyika baadhi ya mikoa na pia ameonekana mzee mzima Diamondplatnumz akiwa katika mahaba mazito na bibie Tanasha.
Did I tell you how much I love you, babe? I love you so baby girl. So bad. And I want to spend the rest of life with you. I love you more than
So hivyo ndo jinsi bibi Tanasha pamoja na mzee mzima Diamondplatnumz wakionekana wana enjoy life na mambo mengine kama hayo. Lakini pia bibi Tanasha katika ukurasa wake wa IG, katika ukurasa wake au wa Instagram ameweza kuposti baadhi ya posti ambayo kiukweli imeacha watu wengi midomo wazi. Kama unavyofahamu kwamba when you love somebody you can do anything for him or for her, lakini pia mapenzi hayafichiki. Lakini Bibi Tanasha ameweza kupost katika ukurasa wake wa IG na kuandika, "D and I have decided to make our relationship private from social media for the moment. Focus on us now, focus on our happiness, focus on the future. When time is right, everything will go public again." So Bibi Tanasha ndo posti yake hiyo, akimaanisha Diamond na mimi tumeamua kuweka uhusiano wetu mbali kidogo na social media ili kudili zaidi na furaha yetu, ili kudili zaidi na future yetu, lakini muda sahihi ukifika tutakuwa hadharani tena. So hiyo ndo posti ya Bibi Tanasha katika ukurasa wake wa IG akimaanisha ya kwamba yeye na mzee mzima Diamond kwa sasa uhusiano wao utakuwa uko kidogo private na social media. Lakini unaweza ukaniandikia hapo chini katika comment section kwamba is it possible kwa mzee mzima Diamondplatnumz kuwa na private relationship? Lakini kama tunavyofahamu kwamba mzee mzima Diamondplatnumz alivyokuwa na bibi Zari, everything katika relationship yake ilikuwa iko public kwenye social media as the same alivyokuwa na bibi Wema. So hiyo ndiyo post ya bibi Tanasha ambayo imeenda katika mitandao na kila mahali. Ili kuendelea kupata zile updates zote kali ambazo zina happen kila kona, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kama bado hauja subscribe, na itatokea alama ya kengele. Hebu ibonyeze uendelee kupata zile stories zote kali za town na zinazotrend katika mitandao na kila mahali. So thank you, na niwatakie maandalizi mema ya msimu huu wa sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. So thank you and have a nice moment.